Hello ladies and gentlemen, how you doing? Karibuni tena kwenye DienaAcademy Highlights. Hapa ni sehemu ambapo unapata taarifa nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine zitakusaidia kuwa na proper engagement kwenye ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Na leo hii niko na habari moja ambayo ni muhimu of course, ambayo inatokea hapa hapa Tanzania na bila shaka utapenda kuijua ufafanuzi wake sahihi ili uweze kuijua, ili uweze kujua namna ya kuitumia vizuri mapokeo yake. Kabla sijaenda mbali, kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora sana. Kama ukitaka kufanya building ya portfolio yako ya digital assets, basi nitakurecommend Inkryptus Wallet kwa sababu ina huduma nyingi sana ambazo ziko user friendly na zina faida na zitakusaidia wewe kuchukua sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kuna vitu vingi sana including mojawapo ambao tunaitumia sana ya kustake ambayo inakusaidia wewe kupata passive income kutokana na coin ambazo zinazimiliki kwa huduma ya staking. Kwa hiyo it's one of the very good and great way. It's one of the very good and great wallet. I would like you to go and try it. Nenda Play Store, nenda App Store, download, alafu utaitumia then utanipatia feedback how is it. And by the way, kama ni mtu mgeni kabisa na haya mambo, kumbuka elimu ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza kutembelea DienaAcademy hapa ofisini kwetu Ubungo Plaza floor ya kwanza, au tembelea blog yetu www.dienacademy.com, alafu uweze kupata namna ya kujifunza kabla hujaamua kujiengage na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Back to the information ambayo nilikuwa nataka kushare. Jana Dodoma, Chinangali, viwanja vya Chinangali kulikuwa na siku ya sheria Tanzania ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo alitoa speech ya vitu vingi sana, na mojawapo kati ya kitu ambacho alikigusia pale ilikuwa ni mambo ya digital economy, na aligusia kwa sentence chache, sio nyingi sana, lakini kwa tafsiri ya mtu ambaye ni mjasiriamali anaweza kapata information nyingi sana kutokana na zile statement chache ambazo alizungumza.
Kwa upande mwingine, sekta ya fedha, namuona gavana yuko hapa. Tunakokwenda miaka 25 ijayo, tunakwenda kuwa taifa kama ilivyo dunia litakalopunguza matumizi ya fedha taslimu mkononi au cashless nation. Lakini pia tunakwenda kupambana na mifumo ya fedha za mitandaoni au fedha za hewani au kwa majina mengine cryptocurrency na majina mengi ambayo yanasemwa huko huko mbele. Kwa hiyo kutokana na haya ni lazima tujipange na watu wetu wanaohusika na mambo ya kisheria kuangalia mambo haya, lazima tujipange vizuri. Kikatiba, ofisi yenye dhamana upekuzi na tathmini ya mikataba inayoingiwa na serikali na mashirika yake ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kuhakikisha maslahi ya nchi yetu yanaendelea kuzingatiwa,
Aliongea swala la cashless economy akimpoint moja kwa moja gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Mr. Tutuba, akamwambia kwamba miaka 25 ijayo Tanzania nayo inatakiwa iwe kama dunia inavyokwenda, to emphasize zaidi matumizi ya pesa mtandao kuliko cash. Sasa kwenye kipengele hiki hajazungumzia cryptocurrency, amezungumzia accessibility ya kutumia fedha za kawaida Tanzanian shillings whatever, kwa kutumia vifaa janja. Ndio maana ya cashless economy kwamba ukitaka kulipa hauna haja ya kuanza kutoa cash mfukoni, unaweza ukatumia aidha kama itakuwa ni kadi hiyo hiyo unatumia kufanya malipo, au kama mnatumia na kwa M-Pesa, yani kusiwe na mzunguko wa cash kwenye maisha ya kawaida. That was the call ambayo aliitengeneza kwa government, I mean kwa governor wa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pia akawa amesema kwamba tunakoelekea hatuwezi kukwepa kwamba tunaenda kupambana na pesa mtandao. Aka mention cryptocurrency. Kwa hiyo akawa ame call, ame argue wale lawmakers body, regulatory bodies kutengeneza sheria ambazo zitafanya smooth adoption ya hii teknolojia ambayo inakuja, kwamba kitu ambacho yeye ameweka acknowledge ni kwamba ni kitu ambacho kipo kinakuja, hatuwezi kukikwepa. Sasa how are we going to use it? Ndo hapo akawa ame call for regulatory bodies. Na scenario kama hii, nikukumbushe wenzetu wa Marekani wako more step ahead. Last week nilitoa taarifa kwamba Trump amesign executive order ambayo inaenda kuangalia namna gani ya kutengeneza sheria za matumizi ya crypto na teknolojia na ujumla na mambo ya reserves na mambo ya cryptocurrency na kadhalika. Kwa hiyo it's the same thing hapa.
Kule wenzetu wameshaanza kuimplement. Manake Trump alivyotoa ile order anajua kwamba kuna crypto na nini, lakini sasa anataka utaratibu mzuri ambao utakuwa ni friendly kwa innovators na kwa watumiaji pia, ili kutengeneza mazingira ambayo yako salama na kuwa na smooth adoption ambayo haina matatizo mengi, kwa sababu unajua teknolojia zinakuwa zina loopholes nyingi sana za changamoto za kuibiwa na kadhalika zinavyokuwa zinakuja, kwa sababu idadi kubwa ya watu wengi sana ambao tunaishi nao ni watu ambao hawawezi kufanya analysis na kujua matumizi ya teknolojia iliyokuwa. Kwa hiyo ni rahisi wao kuibiwa. Kwa hiyo wanapokuwa wanatengeneza sheria hizi ni kwamba at some point inakuwa ni kulinda watumiaji wa mwisho, final consumers, lakini pia kuwatengenezea mazingira mazuri innovators ambao wako wamenyoka vizuri, na pia kuwapa mazingira magumu mascammers. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo Mama Samia ameliona hilo, kwa hiyo akawa ameargue kwamba watu wanaotengeneza sheria muwe tayari, kwa maana ya kwamba kuwa tayari vipi? Lazima wajifunze ulimwengu wa digital assets ukoje na una madhara gani na faida zake zikoje, uendeshaji wake ukoje. Wanapokuwa wanatengeneza sheria iweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa na smooth adoption ambayo inapunguza uwezekano wa kuwa na changamoto nyingi especially ya scammers, lakini pia iwe na manufaa si kwa mtu mmoja mmoja tu, iwe kwa manufaa kwa taifa zima. Ndo mantiki ya sentence yake alivyoiongea pale. Kwa hiyo tuwe makini pia kwa sababu clip kama hizi, nadhani kuna clip ya kwanza alizungumzaga wakati anazindua jengo la BOT Mwanza. Watu walitumia ile clip kwa ajili ya kuweza kuwa manipulate watu wengi sana. Ndio hii clip aliyosema. Unajua mpaka saa hizi asilimia kubwa ya watu wengi hawajui cryptocurrency ni nini na hawajui crypto zinakuwaje, na ndio maana unakuta idadi ya watu ambao wameingia kwenye industry kwa mihemko wakiwa na ujinga mwingi ni wengi sana, na ndio maana wanaona kama vile hii ni industry ambayo ukiingia kesho unakuwa tajiri, to the point kwamba wanaingizwa mpaka kwenye mikenge ya kuibiwa kwa sababu hawaendi kwa weledi. Sasa speech kama hii tena nyingine, mtu anaweza akachukua akakata kale kipande. Tafsiri ya speech ya jana ilikuwa kwenye muktadha wa sheria. Unajua mtu ambaye unataka kuchukua hizi taarifa vizuri, uzifanyie analysis na zikuletee matokeo kwenye utumiaji wake, lazima ujue, je, hii taarifa ilitolewa katika muktadha gani na the main essence ya hii speech ilikuwa ni nini? The speech ya jana ilikuwa ni kuemphasize matumizi ya sheria kwenye kuadopt teknolojia kwa ajili ya kuprovide mazingira salama kwa watumiaji na innovators. That was the essence. Lakini katika essence hiyo akagusia kwenye kitu ambacho kiko popular sasa hivi kwenye ukuaji wa teknolojia ya uchumi, akagusia kuhusu cryptocurrencies. Sasa hapo alikuwa na call for readiness to the regulatory bodies kuanza kujifunza ili waone namna gani wanakuwa wanakuja na proposals za kuweka ili waone wanafanyaje kuweza kuhakikisha kwamba adoption ya teknolojia katika nchi yetu, regardless ya kwamba sisi tuna plan ya kuwa na nchi ambayo haitumii cash, lakini pia hizi pesa za mtandaoni pia ziko, kwa sababu pesa za mtandaoni hazimilikiwi na nchi, zile ni pesa ambazo zinakuwepo tu kutokana na project tofauti tofauti, na ndio maana mara nyingi mimi wanapenda kuziita ni digital assets, sio digital currency, kwa sababu watu wengi wanaotumia hizi sarafu hawazitumii kwa lengo la kufanyia exchange sehemu fulani, wanazitumia kwa kwamba anunue ziperform in price alafu auze aweze kupata faida. Kwa hiyo pia watu ambao tunasikiliza vitu au taarifa kwa lengo la kuweza kupata updates, ni vizuri tukawa tunaangalia muktadha wa information ilitolewa katika muktadha gani, ili uwe na mazingira sahihi ya kutafsiri hiyo habari, kwa sababu unaweza ukaitafsiri tofauti ikaleta matatizo na ikawa haina maana ile ambayo umetafsiri, kwa sababu uko biased kichwani mwako, unawaza kitaja hiki lazima kiwe atakuwa analenga hapa, sio kama tunaona vizuri. Kwa hiyo point to note there ni kwamba ame acknowledge kwamba ulimwengu wa teknolojia including vitu kama cryptocurrencies haviwezekani kuvikwepa. So what to do now? Cha kufanya sasa ni kuangalia namna ya kutengeneza mazingira salama ya watumiaji na wale innovators. How is it going to be done? Regulatory bodies lazima wafanye kazi yao kutengeneza sheria ambazo ziko reliable kuweza kuaccommodate hii teknolojia mpya ambayo inakuja kwa kasi. Huo ndo ujumbe mkubwa ambao ulikuwa kwenye speech ya Mheshimiwa Rais jana, ambao mimi nilijaribu kuisikiliza nikaielewa vizuri, nikasema basi kwa wale wana DienaAcademy wenzangu lazima ni share na wao hii taarifa nikiwa nimeitafsiri katika lugha ambayo iko na upana ambao ni rahisi mtu yote kuweza kuelewa, ili tuweze kutoka na pointi ya msingi kwamba pointi ya msingi ilikuwa ni nini katika speech ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo that was it for today, ilikuwa ni kuwa inform kuhusu hicho kitu. Don't forget to subscribe, uendelee kupata taarifa ambazo tunazitoa kwa lengo la kupatia proper And effective pamoja na fruitful engagement na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali, na hasa hasa tunapokuja kuzungumzia swala zima la cryptocurrency pamoja na blockchain ecosystem yote kwa ujumla. Niwatakia siku njema, Mwenyezi Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa unapotaka kujenga portfolio yako ya digital assets, basi hii wallet ni wallet ambayo nitakurecommend uweze kuitumia kwa sababu ni nzuri, ina user interface nzuri, lakini pia ina profits ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kuona manufaa ya kumiliki hizo digital assets zako over time. Thank you very much and see you next time. Ciao.